أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. وبعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول أمير المؤمنين علي إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب، anasema alhasidu yudhhiru wuddahu fi aqwalihi wa yukhfi bughdhahu fi af'alihi falahu ismu sadiq wa sifatu al-adu. Ndugu zangu, hutuba yangu ya leo itazungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vinafisha au vinaua moyo. Itambulike ya kwamba al-insanu daiman yasaa ila al-kamal. Itambulike ya kwamba mwanadamu siku zote anafanya mapambano katika maisha yake afikie katika ukamilifu wa kiroho, afikie katika ukamilifu wa kimaisha, afikie katika kuondosha mapungufu na kullu naqais allati mawjuda fi jismi, mapungufu yote ayaondoe. Lidhalika tara al-insana yata'allam, tara al-insana yakhruju min baitihi ila shughli wa ila al-amal. Limadha? Yuridu an yasila ila al-kamali, anataka kufikia katika ukamilifu. Anatoka asubuhi, anatafuta riziki, anakwenda kusoma, yote ni atoe yale mapungufu yaliyoko katika nafsi yake, yaliyoko katika mwili wake. Hivyo ndio mwanadamu alivyoumbwa. Huyu huyu mwanadamu anapotajiwa yale mapungufu yake huwa anajihisi kukasirika, hajihisi vizuri. Unapomwambia mtu mjinga, huna elimu wewe, anakasirika kwa sababu umetaja mapungufu katika moyo wake. Kwa maana hiyo sasa, lau angekuwa na kanjia fulani kakuondosha haya mapungufu, basi hangependa mwanadamu aonekane katika mapungufu. Sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha mwanadamu asifikie katika malengo. Nafikiri ndio mada yetu ya leo. Jambo la kwanza, yapo mambo mengi, lakini tutakuwa tunajaribu kulitaja moja baada ya jingine. Jambo la kwanza linalomrudisha mwanadamu afikie huu moyo wake huu ambao una kawaida ya kumpeleka katika ukamilifu, ufe, atoke katika mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza ni alhasad. Hasadi, shekhe, hasadi ni nini? Taarifu la hasad. Hasadi huwa nayo ni tamanni zawali ni'matil ghairi, ni kutamani neema ya mtu imuondoke. Ukiwa katika nafsi yako ukawa na kawaida ya kuona neema iliyopo kwa mwenzako iondoke, Imtoke, basi ujue una maradhi ya nafsi, na ni maradhi ambayo hayawezi kukufikisha katika ukamilifu wa kiroho. Huwa tamani zawali ni'mati lghairi. Anaelezea mwandishi anasema, waqad takunu hadhihi ni'matu, inawezekana ikawa neema hii ni maadiyatan au maanawiyatan. Inawezekana ikawa ni maadia, vitu vinavyoshikika kama vile pesa, kama vile mke, kama vile mashamba na kitu chochote katika neema maadia, au maanawiyatan, au ana elimu, unatamani hata awe kichaa elimu hiyo iondoke, unatamani hata afe, unatamani hadithi wa maharaj. Wanasema utazungumza, utaelezea mtu huyu maadama hajatambua maradhi aliyokuwa nayo, hawezi kujua atafikia wapi katika kutibu maradhi haya, lakini lazima ajitambue hasadi inaanzia wapi. Je, kwa hiyo yumkin an takuna hadhihi ni'matu madiyatan au ma'nawiyatan wa adatan ma yasa alhasudu fi tahqiqi hadafihi dhalik. Mara nyingi mtu mwenye hasadi huwa anafanya mbinu zozote afikie kwenye lengo lake. Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema alhasidu yudhhiru wuddahu fi aqwalihi, anapozungumza ana uhibbuk, ana uhibbuk habibi, elbi, moyo wangu haulali shekhe, nakupenda wewe, ndio kila kitu shekhe, wewe ni kadha. Lakini anasema wayukhfi bughdhahu fi af'alihi, kwenye vitendo vyake shekhe anatamani lolote likupate shekhe. Na hii huwa inajulikana hasid hakadha. Sio hivyo tu, falahu ismu sadiq, ni rafiki mzuri, kikao kimoja mnajadiliana pamoja nini, lakini anasema likija kukupata jambo fulani utaona hiyo hayasemi. Falahu ismu sadiq wa sifatul adu, mtu huyu vyovyote itakavyokuwa, hata umuoneshe nini, huyu Amirul Mu'minin Ali anasema falahu sifatul adu, mkubwa. Sio hilo tu, haya maneno siyo yangu, tafuta kitabu kinaitwa Ghurarul Hikami, juzu ya pili, safaha 252. Amirul Mu'minin Ali anayesema hayo. Jayyid, ndugu zangu, baada ya kutambua hayo, lilhasadi arba'u mustawayatin, hasadi ina nyanja nne lazima tuzitambue, lakini moja huwa haiitwi ni hasadi, inaitwa alghibta. Wama adraka malghibta. Jayyid, jambo la kwanza katika vigawanyo anasema an yatamanna almusabu bilhasadi, yatamanna madha? Zawala, mafuulu bihi, zawala ni'mati shakhsin ma duna an yatamanna linafsihi tilka ni'ma. Anasema ni kutamani yule mwenye maradhi ya nafsi, mwenye maradhi ya hasadi, anatamani neema ya mtu imuondoke, lakini si kwamba anatamani na neema ile aipate. Ye cha muhimu kuondoke tu, iende kwa jirani, iende kwa wapi, ye haimuhusu. Uondokewe na ile neema. Una ng'ombe zako anatamani ziibiwe zote, una mbuzi zako Mashallah, anatamani ugonjwa uje wa mapafu ziondoke zote, hilo tu linamfurahisha. Na unapopata na tatizo shekhe, unakuta yuko kwenye vikao anazungumza, mashallah, unaona limempata, Mungu kamchapa kiboko yule. Alikuwa anaringa, alikuwa na mapikipiki na magari, ni mtihani ule. Yuko anafurahi, si kwamba anakuhuzunikia, anafurahi neema ile imekuondoka. Huyu ni alhasid, mtu mwovu huyu. Neema inakuondoka, yeye anafurahi. Sio hivyo tu, una kitoto chako kizuri mashallah, kipo chuo kikuu mwaka wa tatu, mwaka wa nne, yupo nyumbani anaomba Mungu katoto kapatwe na maradhi, karudi nyumbani kaanze kuteseka hapo, masomo yaendelee kumpita. Yeye hilo ndo linalomfurahisha nyumbani. Alhasid huyu ni mwovu kama waovu wengine, na mtu kama huyu Mungu anamchukia. Jayyid. Kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili, an yatamanna almusabu bilhasad zawala ni'mati shakhsi almahsud wa intiqalaha, yani yatamanna zawala ni'mati shakhsi almahsud wa yatamanna intiqalaha, intiqala ni'ma ilayhi, anatamani neema ikuondoke, lakini neema ile isiende kwa mwingine, imjilie yeye. Vipi? Mathalan, anatizama una mke mzuri, mwachane yeye amuoe. Sheikh, kuna watu wanamna maradhi, nikija kumpata huyu, hii si neema ya mtu shekhe. Mwanamke mcha Mungu, salatu layl, ana hijabu, anavaa vizuri, mashaallah, hilo anatamani siku miongoni mwa siku mtofautiane, yeye apeleke barua ya posa amuoe. Hasidi mmoja shekhe huyu, intiqalu neema ilayhi, anaitamani shekhe ije kwake. Sio hivyo tu, saa zingine hata kwenye madaraka shekhe, wewe si kaka mkuu, ule ukaka mkuu na utamani sana. Akija kusikia umepata matatizo kidogo, umeondoka, yupo tayari pale, anaonesha ni mcha Mungu wa hali ya juu, awe kaka mkuu. Unaona eh? Neema iondoke imjilie kwake. Hata vyeo, kwani nyinyi mnadhani ugomvi mpaka katika vyeo ilianzia kipindi cha Bwana Mtume huko? Baada ya Bwana Mtume kuondoka tu, kiti kikaanza kuuliliwa, mpaka Bwana Mtume alikuwa anaambia madha turiduna min Ali fa innahu waliyukum min ba'di. Kwa nini? Hasadi. Bwana Mtume anakaa na Saidina Ali, kila jambo anamwambia ye. Bwana Mtume anamwambia ya Ali, innaka tara ma ara wa tasmau ma asma walakinaka lasta binabiyin, unasikia ninachokisikia, unaona ninachokiona, lakini wewe sio mtume. Maswahaba walifikia na hasadi ya hali ya juu wao kwa wao, hususan kwa Saidina Ali. Hasadi ni mbaya. Mtu anapotamani neema ya mtu imuondoke, ije kwake au isije kwake, huyu ni mtu ambaye Mungu anamchukia. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, anasema yatamanna almusabu bilhasad nadhira ni'mati shakhsi almahsud, anatamani neema kama ile ile aipate, ile ile anaitamani hiyo. Wa indama la tatahaqqaqu umniyatuhu, na pindi anapohangaika akashindwa sasa, fa innahu yatamanna zawalaha, anatamani neema ile anaposhindwa harakati zake zote kukutengenezea majanga. Unatengenezewa majanga, shekhe, wewe uko zako unatumikia Mungu, Unatumikia watu, unatumikia jamii. Mwenzako yupo anahangaika na makaratasi, ameingia ofisi ile, ametoka, ameingia katika serikali za mitaa, ametoka, amekwenda huku. Malengo na makusudio ni nini? Ni yale matatizo na tija na matokeo ya kile anachokisababisha wewe uondokewe na ile neema uliyokuwa nayo. Na hii inajulikana. Wangapi Sheikh, unaweza kukuta mtu amemuua ndugu yake kwa sababu gani? Kwa sababu baba alikuwa na mashamba, huyu kaka yake ndo ana ushahidi wa kila kitu. Anapomuua anapoteza ushahidi. Kwa nini? Alhasad. Ndugu zake wa Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atamu taslim, walipofikia wakamuona Yusuf alayhi salam ana mapenzi ya juu kwa baba yake. Yeye mwenyewe akitoka Nabiyullah Yaqub hana amani. Walimuhadaa baba yao wakamwambia, sisi tunataka tukacheze naye, lakini tutamrudisha salama. Akamwambia, bana, mimi naogopa asije akaliwa na mbwa mwitu. Lile lile neno walirudi nalo, wakamrusha kisimani mpaka akapelekwa Misri. Ni nini? Alhasad. Hasad ilianzia huko, wakina Habili na Kabili. Historia ndefu ndugu zangu. Namba 4 katika vitu vinavyosababisha moyo wa mtu ufe, asifikie katika ukamilifu, ni mwanadamu kuwa na hasad. Jambo la nne ni alghibta. Alghibta haipo katika kigawanyo hicho. Alghibta ni mwanadamu kutamani Mungu amruzuku neema kama alivyoneemeshwa mwenzake. Anatamani, mimi natamani niwe kama mwalimu fulani, natamani nipate kile alichokuwa nacho, natamani kadha. Leo imefikia ya kwamba mtu hakupendi, hasadi. Unaweza kwenda kuomba kazi katika ofisi fulani, sawa bana, yule mtu vipi? Una ugomvi naye tofauti. Yaani sisi tulishawahi kugombana tukiwa boarding, mathalan tukiwa boarding tukagombania shuka. Mimi nataka nyekundu ya Simba, yule anataka ya njano ya Yanga. Wa Afrika watu wazito, mimi sio mshabiki. Ugomvi huu bana, nipe hiyo, mimi sitaki, nataka hii kwa sababu ndio timu yangu. Tukagombana, tukarushiana maneno, ile mnakwenda mpaka mnakuwa watu wazima na ndevu. Shekhe, unalikumbuka ofisi fulani umeulizwa wewe, vipi unamuonaje? Hapana, yule mtata sana shekhe, yule achana naye, mtata yule. Kisa shuka ya njano na nyekundu. Hiyo hayo ni maradhi, tena ni maradhi makubwa mno ndugu zangu. Sasa mtu anaweza kuniuliza sababu zinazopelekea mtu awe na hasadi, alisa kadhalika? Yaani hasadi ni matokeo. Sababu za kupata hiki kitu, maradhi haya ni nini? Sikiliza. Sababu ya kwanza ili uwe na hasadi, kinachopelekea uwe na hasadi, jambo la kwanza ni alkhubuthu fi nafs, nafsi chafu. Wewe una matukio yako ya ajabu, unaanza nayo ukabaji, uadui, chuki binafsi. Unapotengeneza mazingira ya kuchukia watu, viumbe wa Mungu watakatifu, Unafikia unatamani yule mtu awe na sifa kama yako, ili usiwe na uwezo wa kumsema kwamba wewe mbaya. Si wote mtaingia kwenye mkondo? Yaani mimi ninapokuwa muongo, Mungu aniepushe, atuepushe na uongo. Natamani hii nafsi yangu, ili usije ukaniambia siku moja kwamba wewe ni muongo. Natamani na wewe uwe muongo, ili tukiwa wote waongo hatusemani, tuwe saizi moja, mimi na wewe wote daraja moja. Alkhubthu fi nafsi, uovu katika nafsi, uchafu katika nafsi. Tunapofikia hivi, mimi ninapoona kwamba huwi kama mimi, naanza kukufanyia hasad. Jambo la kwanza. Jambo la pili, aladawa, uadui kati ya watu. Ukianza kujenga tabia uadui, unamchukia mtu, hutompendea kheri shekhe, hutompendea kheri. Chochote kitakachotoka kwa yule unayemchukia lazima utakuona kibaya, utakiona kibaya. Hata kiwa na sura nzuri, watu wote waone ni kizuri, wewe utakiona ni kibaya. Kwani ni mara ngapi watu wanabishana kwenye kitu ambacho kinajulikana? Kama wale waliobishana wanatembea wako wawili, mmoja ni mbishi, wameona kitu kwa mbali mno, wakaanza bana, yule ni kunguru, yule ni mbuzi. Huyu mwingine anasema kunguru, yule ni mbuzi, kitu cheusi. Wakaenda endelea kusogea, kunguru mbuzi, kunguru mbuzi, mpaka walipofika karibu, yule kunguru akaruka. Kweli alikuwa ni kunguru shekhe. Yule akasema, shekhe, tilka shatu wa intar, tilka shatu wa intarat. Yule ataendelea kuwa ni mbuzi tu hata kama ameruka. Shekhe, nimekwambia ni kunguru, yule ni mbuzi, hata kama ameruka yule ataendelea kuwa ni mbuzi. Sasa huyu naye tunamweka wapi? Mashakili shekhe, kwa sababu tayari umeshajenga kitu katika moyo wako. Atanazul, kujishusha saa zingine kwa sababu ya maslahi ya jamii. Ninapomchukia mtu mchukie, lakini anapofanya la kweli na la haki sema. Upendo ni kitu kizuri sana. Upendo unapoambiwa, yani saa zingine imefikia tunazungumzia katika mustawa wa kufahamu madhhab ahli albayt. Mimi niliambiwa na ustadhi wangu madarasa ya saa 10 kwamba mashia ni wabaya. Nimekuwa na upeo, sitaki. Na kauli ya Sheikh aliniambia mashia si watu wema, na wachukia mashia. Haya, fungua vitabu vyao. Nimekuwa na nongwa na mashia, nimekuwa na uadui na mashia, nimekuwa na uadui na watu fulani. Kaa soma, inawezekana unayemchukia ahabibi habibaka hauna ma asa an yakuna madha baghidhaka yawma ma. Mpende umpendaye kiasi maalumu, huenda akageuka. Wa bilaks, mchukie mtu maalum kiasi maalumu, huenda siku moja akawa rafiki yako. Ndugu zangu, jambo la pili, vitu vinavyopelekea hubbul jahi wa thara, kupenda madaraka. Boss, mashallah, kupenda madaraka. Ukiwa na kawaida ya kupenda madaraka, sinaona umekuja kwenye maulid kubwa, wasipokuweka katika mstari wa mbele, wamenichukuliaje mimi? Hivi hawanijui? Hivi hawanijui mimi ni mtu fulani? Unaanza kujenga, kwa sababu ni hubbul jah. Na mtu anayependa cheo, mtizame katika tasarufati zake.
Kinachompelekea ni vitu vinavyosababisha mtu afikie katika hasad. Wewe ni wewe, wewe ni kila kitu. Kauli yako mashaallah ndo unataka isikilizwe, kauli yako. Wengine wote kauli zao Hizi kauli zao hazina mizani. Mimi bwana, mimi ndiyo msomi, nimesoma, najua, nafahamu, naelewa. Wengine wote bado. Hubbul jahi. Unapofikia hapo umekuwa na matatizo. Wathara, matajiri wao wenyewe wanatambua. Matajiri kila siku, hata awe na mabilioni ya pesa katika akaunti, bado hatamani mwenzake afikie kule. Sio hilo tu, atanafus katika mashindano, hata kwenye mitihani. Mmoja katika wanafunzi kipindi hicho alikuwa ananiambia, bana, kuna baadhi ya watu wana hasadi sana. Mnapotangaziwa na masuulu taalim kwamba kurejea kutaanza tarehe fulani, tutarejea siku ya mtihani itaanza tarehe kadha, anakutizama vitabu vyako viko wapi, anavificha siku zote za mitihani. Siku unaingia kwenye mtihani imefika asubuhi, anavirudisha pale pale. Hujarejea, hujatwalii. Malengo yake ni ufeli tu, anajisi raha umefeli. Tena ni mtu wa kwanza baada ya nataja anakuja, umepata ngapi? Akisikia 48, masha Allah, kakufanyia vipi? Yudhhiru wuddahu fi aqwalihi, anakuonea huruma, lakini yeye ndo kaficha madaftari, anarudisha asubuhi. Ukitizama hivi masomo magumu, utaanzia wapi? Unakili lipi? Ndio ile unatafuta nondo, unaandika kidogo papu mkononi na nini, ije kusaidia. Lakini nani kafanya hivyo? Alhasid, mtu muovu. Jayid. Jambo jingine, ataajub, atakabbur, hubu dhat. Ataajub, kujiona unatembea wewe ndo kila kitu, sha umevaa vizuri na nini, unakuta unatembea ukiweka kiatu chako, bahati mbaya umeweka hapo nje kiatu chako kikapandia kiatu cha mwenzako kidogo, akija kukuta shekhi yuko tayari kukusubiria mpaka utoke msikitini. Shekhi, hiki kiatu nani kaweka hivi? Ni wewe? Hivi hujui, hujasoma akhlaki wewe, unaniudhi, sikusamei shekhi. Tena mpaka unamfuata nyuma, bwana nisamee bwana, bahati mbaya sio mimi. La, hiki kiatu cha thamani unakijua thamani yake, anakutizama usoni, thamani yake unaijua, alafu tunaongea bado hujakitoa tu. Sasa huyo ni mtu kujiona yeye ni nani, miongoni mwa sifa ambazo zinapandikiza hasadi katika moyo wa mtu, atakabbur, hubu dhati, wewe. Haya, hivi ni vitu ambavyo vinapelekea mtu awe na hasadi, na madhara ya hasadi ni makubwa mno, kwa sababu alhasadi yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab. Hasadi inakula mambo mema kama unavyoona moto unavyokula kuni. Sasa kibaya zaidi imefikia na hii la adri, yani unakutana na mtu hususan, hii inakuwa kwa kina mama mabinti, anamuonea gere kwa sababu mwenzake anamhisi ni mzuri kuliko yeye, yaani yuko tayari akamwelekeza, akamwambia bana, natafuta mafuta mazuri ya kujipaka, akamwelekeza kwenye mafuta ambaye lau akijipaka uso wote unaharibika wote, hauna thamani tena, shehe, hatizamiki. Hiyo anajihisi raha, bwana, mbona haya mafuta sio? Hapana, inawezekana ulichanganya na mafuta mengine wewe, kumbe anajua yale yatapelekea kumharibu uso. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee na maradhi haya ya hasadi, ili tuishi salama salimini katika jamii ambayo Mwenyezi Mungu anapenda.
Tuishi kwa amani na upendo na utulivu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.